Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao uliwakutanisha Orlando Pirates kutokea Afrika ya Kusini, lakini pia na Simba Sports Club kutokea Tanzania, mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa pili robo finali, mchezo ambao ulichezeka huko Afrika ya Kusini majira ya saa 12 jioni ambazo ni sawa na saa 1 kamili za usiku katika majira ya Afrika Mashariki. Mchezo wa jana ulimalizika kwa timu ya Orlando Pirates kupata bao moja na bao ambalo lilipatikana dakika 45 za kipindi cha pili, lakini pia niseme kwamba ilikuwa ni aggregate ya bao 1-1, so wakaenda katika mikwaju ya penalty ambapo timu ya Orlando Pirates waliweza kutinga hatua ya nusu fainali mara baada ya kufanikiwa kupachika mikwaju minne ya penalty na Simba kupata mikwaju mitatu mara baada ya kukosa mikwaju miwili ya penalty. Ukiangalia Henock Inonga Baka naye alikosa mkwaju wa penalty, lakini pia na Jonas Gerard Mkude. Ni kwamba katika mchezo wa jana kulikuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yaliweza kutafsiriwa hivi au vile, na matukio hayo yaliweza kutafsiriwa na mwamuzi ambaye anatokea katika visiwa vya Shelisheli. Mwamuzi anayetokea katika visiwa vya Shelisheli ndiye aliyekuwa mwamuzi wa kati, so maamuzi mengi yeye ndiye aliyeyasimamia. Lakini mchezo wa jana umekuwa na matukio mbalimbali ambayo yametafsiriwa vibaya, tukiachana na kuwepo mfumo wa VAR, mfumo ambao unaonyesha marejeo ya video ambayo inamuonyesha mwamuzi kila engo ili aweze kutoa maamuzi kwa usahihi, lakini kuna maamuzi yameenda ndivyo sivyo, likiwemo goli la timu ya Orlando Pirates ambalo ilikuwa ni clear offside. Sasa moja kwa moja nitaomba nikwambie ni kipi ambacho amekizungumzia na kukielezea Othman Kazi wa kipenga cha mwisho juu ya goli ambalo timu ya Orlando walinufaika nalo, lakini goli lile lilikuwa ni offside, so mwamuzi hakustahili kuweka kati kwamba Simba tayari wameadhibiwa bao moja. Mwamuzi huyo jina lake anafahamika kwa jina la Bernard Kamile, anaitwa Bernard Kamile kutokea visiwa vya Shelisheli, Seychelles. Basi moja kwa moja nitaomba nikwambie ni kipi ambacho amekisema Othman Kazi wa kipenga cha mwisho juu ya matukio tata ya siku ya jana. Kaposti picha inayoonyesha mstari unaonekana mstari ulionyooka kabisa ambao ni kwamba mchezaji aliyefunga alikuwa eneo la kuotea na wachezaji wengine wawili nao walikuwa eneo la kuotea wakati mfungaji anakwenda kufunga. Yeye mfungaji mwenyewe alikuwa eneo la kuotea, lakini pia na baadhi ya wachezaji wengine wawili wa Orlando Pirates kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na chini kaweka caption moja, anasema hivi: turudi darasani Zurich, baki na hii. Wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye mashindano ya CAF Simba Sports Club siku ya jana wameaga mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kufungwa katika hatua ya matuta baada ya sare ya nyumbani na ugenini ya goli 1-1, yani aggregate ilikuwa the same. Ni kwa mwaka mwingine tena Simba Sports Club wanakwama kuvuka hatua hii ya robo finali. Kiukweli Simba kweli wametolewa, but nina mambo matatu najiuliza hapa. Jambo la kwanza, hakuna shaka leo hatujikumbushi kutolewa kwa Simba kwenye mashindano ya CAF Champions League through binafsi na diliki kusema Simba ilitolewa kwa uzembe wa kuwa na dharau wapinzani ya ushindi dhidi ya ushindi wa bao 2-0 ugenini. Nadhani timu kwa ujumla ilichukulia game ya marudiano kwa wepesi fulani, sina shaka na hilo kwamba ule mchezo wa kwanza ambao ulifanya Simba wanatoka klabu bingwa na wanahamia shirikisho, walidharau ile mechi mara baada ya ule ushindi ambao waliupata mwanzoni ugenini, so nyumbani wakaja kupoteza. Jambo la pili, technical bench, wachezaji na uongozi wamefanya kila jitihada kuhakikisha Simba leo ambao ni siku ya jana inavuka hatua ya robo finali na kutinga nusu finali. But again, kuna kitu sisi kama wadau wa sekta ya michezo tunasahau jambo moja, ni ipi? Chukueni hii sasa. Hatua ya robo finali imechezwa home and away. Hivi home Simba Sports Club walifanya homework yao sawa sawa. Mimi naweza kataa Simba kuzifunga timu kutoka nje goli 3 hadi 4 ni kwamba ni jambo la kawaida hapa kwa Lupaso.
Mbona waliwapa confidence wageni kiasi walijiamini hadi kuteka varanda ya uwanja wa Mkapa? Walipata wapi confidence hiyo hapa machinjioni ya mnyama kimataifa? Leo tumeona ndugu zetu wanavyovunja sheria waziwazi na kutufanya tujue kuwa tupo kwao, kwamba na kutufanya tujue kuwa tupo kwao. Kuna kitu cha kuchukua hapa. Namba 3, mwisho twenzetu Zurich sasa. Kwa nini Zurich? Kwani sheria ya soka zinapitishwa wapi? Ati namba 1, offside ipo too straight, haina maelekezo kibao, too simple. Mchezaji aliyeotea ni yule aliyoko karibu zaidi na mstari wa goli kuliko wapinzani wawili. Sasa ukaribu huo ni upi? Unyao wa miguu, mbavu, kiuno au kichwa, bati sio mkono. Ukitazama picha niliyoweka hapo juu, mfungaji wa bao la offside la Orlando Pirates yupo karibu zaidi na mstari wa goli la Simba Sports Club Tanzania wakati mpira ukitoka mguuni kwa kiungo wa Orlando Pirates. Najiuliza tu kinoko kwamba jamani, hivi sio bora VAR, kwamba hivi si bora VAR mimi kuliko hii ya CAF Confederation Cup, kwamba bora yeye alivyo VAR. Ukumbuke kwamba kipenga cha mwisho ni zaidi ya VAR, kwamba bora VAR yake kuliko hiyo ya CAF. Kulikuwa kuna haja gani ya CAF kuweka VAR kama decisive decision kama ya goli inayopelekea timu nusu finali ni offside? Yes, ndio kitu anachokisema. Kama goli ambalo wamenufaika nalo timu ya Orlando ni offside, kulikuwa kuna haja gani ya kuwa na VAR? So Othman Kazi wa kipenga cha mwisho anathibitisha kwamba bao ambalo wamefunga Orlando Pirates ilikuwa ni offside. Lakini pia tukirejea katika matukio mengine ni kwamba ilikuwa ni dakika 86, kuna mpira uliopigwa, timu ya Orlando Pirates walikuwa wanashambulia katika lango la Simba. Ule mpira ulimgonga katika ni bega mkono, yani kuna bega mkono, mpira uligonga sehemu ya kati. Pale kuna sehemu ambayo inatenganisha kati ya bega na mkono. So watu wengi wanadai ile ilipashwa kuwa penalty, lakini mwamuzi aliweza kurejea katika marejeo ya video VAR. Tena hiyo ilitazama kabisa VAR, mwamuzi akakataa akasema sio penalty, kwamba imemgonga sehemu ya bega kama picha inavyoonekana. Lakini pia tukio lingine ni tukio la lala salama ambapo Shomari Kapombe kuna mpira ulipigwa, ulimgonga mkono, nayo ilistahili kwa penalty, lakini mwamuzi akapitia mfumo wa VAR akaikataa akasema sio penalty. So wengi wanadai kwamba timu ya Orlando Pirates wamenyimwa penalty mbili za wazi, lakini Simba wamefungwa goli ambalo sio la kiuhalali. Kwa hiyo ukiangalia hapo bado kuna ukakasi mkubwa katika matukio yaliyotokea katika mchezo wa jana. Lakini ukiangalia tukio la Onyango kwa umakini, Onyango naweza nikasema mpira umempiga kwenye bega, so haikustahili kwa penalty. Lakini tukio la Shomari Kapombe, jinsi gani mpira ulimgonga, jinsi mpira ulivyompiga kwenye mkono, basi naweza nikasema kwa sababu ya pressure labda ya mchezo na mwamuzi aliona ashafanya maamuzi ambayo sio sahihi, ndio maana aliamua aikatae penalty ya Orlando Pirates upande wa lile tukio la Shomari Kapombe kushika. Shomari Kapombe kushika ile ilistahili kwa penalty, lakini tukio la Onyango kushika ile ilimpiga sehemu ya bega, so haikustahili kwa penalty. So naweza nikasema Simba Sports Club wamefungwa bao la offside, lakini nao Simba Sports Club walistahili kuadhibiwa kwa penalty. Walistahiliwa kuadhibiwa kwa penalty. Tukio la Shomari Kapombe alishika. Yes, mpira ulimgonga mkono na ilikuwa ni eneo ambalo ni ndani ya boksi ya 18. Naweza nikasema kidogo iko 50-50, lakini Simba wameondolewa kwa mikwaju ya penalty mara baada ya mchezo kumalizika kwa aggregate 1-1. Kwa matukio hayo na mengineyo, na tukiangalia mfano upande wa red card aliyopewa Chris Mushimba Mugalu ilistahili kwa sababu alicheza rafu ya kimakusudi na kwa kudhamiria, wakati huku alikuwa tayari ana kadi ya njano. Kwa matukio hayo na mengineyo, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.